Kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku bado anazidi kuandika jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake Instagram kutokana na kila ambacho kimeweza kutokea cha Harmonize kuonekana watu wanamzungumzia sana kwamba amenunua views, amenunua views, amenunua views, amenunua views. Sasa Mwijaku amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba fakti kuna somo kubwa sana nime experience na kujifunza kwa miaka 5 sasa, ni kwamba kama unahitaji kufanikiwa lazima ujifunze kudili na kukataliwa, rejections. Kwamba Harmonize bwana, mimi nitakuwa na utafasiri kwa Harmonize kwa sababu huu ujumbe ameuandika, lakini nikaona unamlenga Harmonize, kwamba Harmonize bwana kama akitaka kufanikiwa inabidi ajifunze kukataliwa, kwamba kuna watu baadhi ambao watakuja na kuanza kuponda talenti yako, wataanza kuponda kile kitu ambacho nakifanya, lakini ona ni kawaida, kwa sababu kwenye mafanikio lazima kukataliwa kupo. So Harmonize, Mwijaku anasema ndani ya miaka 5 amejifunza kuwa katika utafutaji, katika kutafuta harakati za kufanikiwa lazima ujifunze pia kudili na kukataliwa, rejection. Anasema kwamba katika maisha yako lazima itatokea watu watakukataa kabisa, marafiki watakukataa, wafanyakazi wenzako watakukataa, maombi yako ya kazi yatakataliwa, wateja wa kununua bidhaa zako watazikataa, na zaidi mpenzi uliyemwamini ukampa kila kitu, ukajishusha kwake na kukubali kuwa mtumwa wake, bado pia atakukataa. Unaona, marafiki zako wa karibu watakukataa. Sasa na sasa hivi Harmonize, wale watu ambao alikuwa nao kule WCB na nini wameanza kumkataa, ambao walikuwa karibu naye sana, na hiyo yote ni kwa sababu mwamba anapambana kwelikweli kufanikiwa. So anasema Mwijaku kwamba kuna watu wengi watakukataa, wafanyakazi wenzako, marafiki, maombi ya kazi, kununua bidhaa zako watazikataa wateja, lakini vile vile mpenzi ambaye ulimwamini ukampa kila kitu ukajishusha kwake na kukubali kuwa mtumwa wake bado atakukataa. Lakini kama unayo kiu ya mafanikio na unahitaji kufanikiwa, lazima ujifunze kudili na huko kukataliwa na kumove on. Ya kwamba ukitaka bwana kufanikiwa zaidi na zaidi, basi inabidi ukubali. Ndio maana Diamond Platnumz ameweza kupostiwa na Harmonize ambako Diamond Platnumz anasema kwamba mimi issue za watu kusema mimi nanunua views na nini, waga nasikiliza tu, alafu nakaa natulia, kwa sababu naamini na najua kila mmoja ana uhuru wa kusema kila ambacho anakiona na kila ambacho anakiamini. Kwa mimi nasikiliza tu, alafu nasema okay fine, maisha mengine yanaendelea. So ndio maana hata Mwijaku anasema kwamba kama una kiu ya kufanikiwa lazima ujitahidi, na unahitaji kufanikiwa lazima ujifunze kudili na huko kukataliwa pamoja na kumove on. Anasema huwezi kuendelea kuishi maisha ya huzuni, majuto na hofu ya wale waliokukataa, waliokuacha katika wakati mbaya, waliokusaliti na waliokupotezea muda. Kwamba ili kuweza kufanikiwa sasa lazima uachane na kuangalia sana wale waliokukataa. Hasa kwamba you have let go, you have let go na kufocus katika kutimiza kusudi la uwepo wako, na punde kidogo tu waliokukataa watakuona at the top. Unaona hasa kwamba Yesu Kristo mwenyewe alisema jiwe walilokalia waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hasa kwamba kwa mfano hapa unaona ameandika akaandika kwa Kiingereza au sio? Anasema kubali kukataliwa, kubali kukataliwa na waashi na suni, utakuwa jiwe kuu. Anasema kwamba nilichojifunza kwa miaka yote hiyo ni kwamba Mungu anayo tabia ya kuwabariki watu waliokataliwa. Mungu anayo tabia ya kuwatumia wale watu waliodharauliwa hapo awali. The road to financial freedom. Anasema kwamba to God be the glory. Ramadhan Karim akatage pale Mwijaku atukufundishi, I see you at the top. Ni ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuandika na watu hapa naona wameweza kukubali kwa sababu kwamba tuseme tu kweli, kama usingekuwepo huku Instagram tungepata wapi maneno kama haya ya kututia nguvu? Kusema kweli, 100% you are the best teacher of facts, Mwijaku. Maneno yako mimi binafsi yananijenga kwa asilimia 100. DC Mwijaku ni mmoja tu ambaye ni Mwejikue.
Mwingine akaja akasema kwamba kaka wa Kazura Mimba unatisha sana. Umeza kwamba Mwijaku asante sana kwa hilo, nakupenda sana kaka. Mwijaku anakuwa na washukuru, anaweka emoji za kushukuru sana kwa wale ambao wanamkubali. Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe Mungu akuweke. Kwa sababu kwamba mama kaenda kuvunja rekodi ya Wizkid, kwamba mama kaenda kuvunja rekodi ya Wizkid kuitumbuiza Marekani, huku Diamond Platnumz yuko London. HARMONIZE analandalanda tu huku Bongo kama pweza. Haya bwana. Kwa sababu kwamba acha sasa kuwa chawa hivyo, kwa sababu una madini sana. Kwa sababu kwamba kuanzia leo wewe ni kakaangu, maana si kwa haya ambayo umeandika brother, unanipaga nguvu sana. Sasa sijui sanamu lako nije nijengee wapi, Geita au Kahama? Mwingine akaja akasema kwamba muda mwingine waga unaongea pointi sana, sema we sijui tu tatizo ni nini kakaangu Mwijaku, akati hela za kubadilisha vyakula unazo hata hujawahi kopa, why unakuaga hivyo? Kwa sababu kwamba habari zenu, nauza simu kwa njia ya mtandao, iPhone, Samsung kwa bei poa na deliver free. Nipo Zanzibar, natuma mizigo popote mkoani, hadi mkoani. Sasa kwamba uaminifu ni wa hali ya juu na mzigo wako unaupata ndani ya masaa 24 au ndani ya masaa 2 tu ukiwa umeagiza mapema. Natuma mzigo kutokana na ratiba ya boti, na walio mkoani tunatuma kwa njia ya posta. Delivery free, karibu sana. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba sometimes huyu jamaa bwana namuonaga kama comedian lakini ni kichwa sana. Akuweka emoji. Mwijaku akaja akamjibu kwa kuweka emoji ya kushukuru. Kwa sababu kwamba nimepata kujifunza jambo, big up sana kaka. Kwa sababu kwamba Mwijaku well said kaka, my motivational speaker. Kwa sababu kwamba mwanaume mzima hovyo Mwijaku. Kwa sababu kwamba barikiwe sana Mwijaku, umetupa moyo sana sisi. Kwa sababu kwamba tukiacha yote kama kuna maneno unaongeaga na fariji sana ise. Barikiwa. Binafsi nimepatia mengi sana. Binafsi nimepitia mengi sana, ila kila nikisomaga ujumbe zako basi waga najikuta nafarijika mno. Kwa sababu kwamba leo brother ndo umeongea point, asante sana kwa maneno yako, natia moyo sana, ni kama yame restart my energy. Kwa sababu kwamba huyu jamaa ni genius, sema wakati mwingine bwana utani ni mwingi. Huyu jamaa ni marketing and sales executive and public relationship officer by Beth. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku sikuelewi na mkoba. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.